Naam, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa neema na kibali kwa ajili ya kumtukuza yeye kile inapoitwa leo. Na nami nimeona si vyema basi wacha nishirikishe jambo ambalo ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yetu sisi tuliopo hapa duniani, hasa ambao tumemwamini Mungu na tumemwamini Yesu Kristo. Na inahitaji kuzungumza na wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nahitaji kuzungumza na kitu kimoja ambacho yamkini hatukielewi au yamkini tumekichukulia katika namna fulani ambayo ni ya kawaida, namna fulani ambayo ni ya mazoea, namna fulani ambayo sijui nizungumza katika lugha gani, lakini nataka kuzungumzia juu ya habari ya thamani ya mzazi. Thamani ya mzazi. Watu wengi leo hii hatutambui thamani ya wazazi wetu, hatutambui thamani ya watu ambao wamechukua dhamana juu ya maisha yetu. Wacha nisome kitabu hiki cha Mithali, Mithali sura ya 10, na nitasoma mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza Biblia inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Nitarudia, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Biblia hapa imezungumza kwa uwazi kabisa, maanake mtu yote atakayesoma hapa ataelewa ni nini ambacho kimemaanishwa. Kuna kitu kimezungumzwa kuhusu mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Mwana mwenye hekima ni nani? Tunapozungumzia hekima, hekima ambayo imezungumzwa hapa ni ile namna ambayo mtoto anatambua thamani ya mzazi wake. Ile kutambua thamani ya mzazi wako, hiyo ndio hekima ambayo Mungu anaizungumza. Kwa mwana mwenye hekima, mwana ambaye anatambua thamani ya mzazi wake, huyo anafanyika furaha kwa wazazi wake. Maanake wazazi wake watafurahishwa na ile hekima yake, maanake watatambua kwamba mtoto wao amewathamini. Basi kwa nini tunapozungumza kumthamini mzazi? Kumthamini mzazi haina tafsiri au haina maana kwamba uonyeshe kitu kingine cha namna yoyote ile. Kumthamini mzazi wako ni kutambua nafasi yake katika maisha yako. Hapo ndipo utakuwa umemthamini mzazi wako. Sasa wengi leo wanathamini wazazi wao, lakini hawatambui nafasi yao juu ya maisha yao. Sikiza nikwambie, mzazi ni ana nafasi kubwa sana kuliko unapofikiria. Huwa ninatafakari ingekuwaje leo hii tunapozungumzia kuna mambo, kuna mimba nyingi zinatolewa, kuna uharibifu mwingi unafanyika juu ya uzao, juu ya vizazi, lakini mzazi wako alibeba dhamana yako. Wakati fulani, wakati wa kujifungua, mama alishikwa na uchungu mpaka hata kukaribia kukata roho, alibeba dhamana ya maisha yako, lakini alijitahidi kwa namna yoyote ile ili wewe uweze kusurvive. Sasa hebu mpe nafasi mzazi wako. Na watu wengine huwa wanafikiri kwamba baraka tunazohangaika nazo, wanahangaika kutafuta maisha wakitafuta baraka. Wanaamini pengine baraka zinapatikana kwenye kujibidisha sana, kufanya kazi sana, kufanya kazi kwa bidii. Hapana, baraka zipo kwa mzazi. Baraka zipo kwa mzazi. Hebu nikuulize leo, tangu umeamka, tangu mwaka umeanza 2019, umefanya nini kwa mzazi wako? Umefanya nini kwa mzazi wako? Umefanya nini kwa mzazi wako? Na kama haujafanya jambo lolote kwa mzazi wako tangu mwaka 2019 umeanza, hebu jitathmini vizuri, jiulize vizuri, umempa thamani mzazi wako? Ni kweli unatambua thamani ya mzazi wako? Na Biblia imetuweka wazi kabisa kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Manake ukiweza kutambua thamani ya mzazi wako, Mungu anafurahi. Na Mungu akifurahi na wazazi wanafurahi. Na wazazi watakapofurahi, mzazi yeyote anapofurahi huwa anaachilia baraka. Hakuna kitu kingine ambacho mzazi anaweza akaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tambua thamani ya mzazi wako. Na labda nikushauri kitu kimoja. Mzazi kama mzazi, mzazi huwa hahitaji vitu vingi sana ili aweze kuona thamani yako, ili aweze kuona kama unamjali, ili aweze kuona kama unamthamini. Hahitaji vitu vingi sana. Mzazi anahitaji zawadi. Mzazi anahitaji zawadi. Na zawadi ambayo unaweza ukatoa kwa mzazi ni kidogo sana. Unajua mzazi, kwa sababu sisi hatuwezi tukafanya chochote cha kurudisha au cha kusema basi mzazi nikulipe. Hatuwezi. Hatuwezi kufanya namna hiyo, kwa sababu kitendo anachokifanya mzazi hakuna mtoto yeyote ambaye anaweza akakilipa. Hayupo. Lakini tu basi ile kusema kwamba baba ninakuthamini, mama ninakuthamini, uliamua, ulihatarisha maisha yako kwa ajili yangu, kwa ajili ya kuokoa uhai wangu. Hebu hata kitenge tu hiki mama. Mzazi anapopokea kile kitenge anakuombea baraka, moyo ukiwa umechangamka, moyo ukiwa umefurahi. Kitenge hakiwezi kikaleta thamani yoyote kwa yale ambayo ameyafanya mzazi. Au shati, unapomnunulia baba shati au zawadi ya namna yoyote ile, hiyo haiwezi ikarejesha Kile ambacho mzazi amekufanyia, ila tu ni kuonesha kwamba na mimi mzazi wangu ninakuthamini, ninakukumbuka. Na kile kitendo kikifanya mzazi akaachilia baraka, baraka ambazo ataziachilia mzazi, ninaamini hizo baraka ambazo ataziachilia mzazi, Mungu anaweka tiki moja kwa moja. Lakini leo hii kuna watu wamefungwa akili zao, wamefungwa akili na ufahamu wao. Watu wanaachilia baraka, wanasema kwamba mimi nitabarikiwa kwa mchungaji wangu, mimi nitabarikiwa kwa babangu wa kiroho, mimi nitabarikiwa kwa sijui kwa askofu wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja, chochote utakachokifanya kwa askofu wako, utatoa sadaka nyingi kwa askofu, mchungaji na nabii wako na mtume wako, lakini hizo ambacho utatoa fedha nyingi kwa watu, utatoa mali nyingi kwa watu, kama haujatoa zawadi kwa mzazi wako ni sifuri. Na hakuna baraka ambazo utazipokea kwa kuthamini mchungaji, kwa kuthamini mzee wa kanisa, kwa kuthamini askofu, kwa kuthamini nabii, mtume, sijui shehe wala nani, kama haujaanza na wazazi wako. Hakuna. Utatoa mali zako, utatoa fedha zako, utatoa kila kilicho chako, utakabidhi kanisani, utakabidhi kwa mchungaji, utakabidhi kwa askofu, kwa nabii na mtume. Lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja, unachokifanya hicho, kama haujafanya hivyo kwa mzazi wako, hakuna baraka ambazo utapokea. Hakuna baraka ambazo utapokea. Baraka za kwanza ni kwa mzazi wako. Fanya jambo kwa mzazi wako, fanya kitu kwa mzazi wako. Mzazi atakapofurahi ataachilia baraka, na atakapoachilia baraka, Mungu akiweka tiki, chochote utakachokifanya juu ya maisha yako kitafanikiwa. Chochote utakachokigusa katika maisha yako kitafanikiwa. Chochote utakachoamua kukifanya katika maisha yako kitafanikiwa, kwa sababu mzazi amefurahi, mzazi ametoa baraka juu ya maisha yako. Lakini vivyo nizungumze kitu kingine kwa habari ya wako wewe uliyeoa, wewe uliyeolewa, bado mkwe wako ni mzazi wako. Thamini mkwe wako, kwa sababu pasipokuwa huyo mkwe ambaye ni mzazi wa mume wako, mzazi wa mke wako, ungempata wapi huyo alikuwa naye? Unasema una familia bora, una familia yenye furaha, una ndoa yenye furaha, una watoto wazuri, una familia nzuri, lakini huyo ambaye umepata naye watoto, huyo ambaye anakupa furaha kwenye ndoa yako, huyo ambaye anakupa amani kwenye nyumba yako, ametokana na watu. Amezaliwa, amelelewa, akatengenezwa, akafundishwa tabia njema ambazo leo hii unazifurahia. Kama unazifurahia hizo tabia njema, hebu basi thamini wazazi wake, thamini wazazi wake, fanya jambo juu ya wazazi wake, wape zawadi wazazi wake, wahudumie wazazi wake. Lakini kuna watu ambao mnajitenga, mwingine amesema na mimi nimeshaoa, simpi nafasi tena mzazi wangu, mimi nimeshaolewa, simpi tena nafasi mzazi wangu. Unakosea, unakosea sana. Hebu fikiria neema ambayo wazazi wametupa. Na yamkini pia ambao unanitazama, ambao unanisikiliza, unasema mimi sina wazazi, wazazi wangu walishafariki, nitamhudumia nani? Maisha yako yamezungukwa na watu. Chochote hapo ulipofika, chochote unachokifanya kimesababishwa na watu. Wako watu ambao walibeba dhamana ya wazazi wako baada ya wazazi wako kuwa wamefariki. Wako watu ambao walibeba dhamana, walichukua nafasi ya wazazi wako, wakakusomesha, wakakulea, wakakutunza vizuri, wakakufikisha hapo ulipo. Hao ni wazazi wako, maana hao ndio wamebeba dhamana ya maisha yako. Je, ingekuwaje kama angekutelekeza, wangekuacha, wasingekuhudumia? Leo hii ungekuwa hapo ulipo? Leo ungefika hapo ulipo? Ungefanya hicho ambacho unakifanya? Jibu ni hapana. Maanake bado nafasi yao ipo, na bado nafasi yao inatakiwa iheshimiwe, na bado nafasi yao inatakiwa ithaminiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusihi mpendwa wangu, baraka zako zipo kwa wazazi wako, baraka zako zipo kwa wakwe zako, baraka zako zipo kwa walezi wako. Tengenezwa na walezi wako, wahudumie walezi wako, wahudumie wazazi wako, wape zawadi, wahudumie wazazi wako, utabarikiwa na utafunguliwa. Naomba niombe kwa ajili yako. Bwana Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya siku hii na siku ya leo ambayo umesema na watoto wako. Neno hili umeniongoza niweze kuzungumza na watoto wako Jehova. Ninaomba yeyote ambaye atalipokea Bwana likamfungue, akatambue thamani ya wazazi wake, akatambue thamani na heshima ya wazazi wake, akawathamini wazazi wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Panda furaha, panda amani, panda moyo wa nyama ambao Bwana ule moyo utatambua thamani ya mzazi na kumpa nafasi mzazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.